What's good? Bila shaka uko poa na Januari inakwenda kumalizika, basi mambo yanakuwa fresh. Na hii ni TBC Online, mimi ni Abdallah Nganzi, unaweza kuniita Dulisanto kwenye mitandao pia ukanisearch hivyo. Jukumu langu tu ni kukupa update mbalimbali, lakini pia ni kukufahamisha ama kujadiliana mambo ambayo yanahusu vitu mbalimbali kwenye uchumi, siasa, kijamii na mambo mbalimbali. Leo nataka tuangazie kwenye upande wa teknolojia. Hivi karibuni kuna wimbi kubwa la kuvujishwa ama kuvuja kwa picha za faragha. Sasa leo tumeandaa kitu ambacho tunaweza tukajadili pamoja, tuone nini hasa kinakuwa chanzo ama vitu vya kufanya ili kuweza kupunguza wimbi hili. Bila shaka umeshawahi kukutana na picha za ngono mtandaoni. Ipo mitandao maarufu kwa jina la porn sites iliyojikita mahususi kwa ajili ya kutengeneza na kuonesha picha ama video za ngono. Mara nyingi picha au video zinazopatikana katika mitandao hiyo huwekwa kwa makubaliano baina ya mitandao hiyo na wahusika wanaoonekana katika picha au video hizo. Tuache mitandao hiyo kwa sasa. Hebu tuzungumzie zile picha za faragha zinazoweza kusambaa mitandaoni bila ridhaa ya mhusika. Sasa hivi tunaishi katika ulimwengu wa kidigitali na hali hii inafanya sote kwa wakati fulani kuwa katika uwezekano kuwa wahanga wa matukio ya picha au video zetu kusambaa mitandaoni bila ridhaa yetu ikiwa hatutakuwa makini. Hebu fikiri, utakuwa katika hali gani pale utakapokutana na picha yako ya faragha mitandaoni? Neno connection limejipatia umaarufu katika siku za hivi karibuni, hasa kila mara inapotokea picha au video za uchi zinazosambaa mitandaoni. Unaweza kutamani kupata connection au hata kuisambaza kwa watu watakaokuomba watumie bila kufikiri madhara unayoendelea kumsababishia mhusika mwenye picha au video hiyo, mbali na makosa ya kisheria unayoyatenda kwa kusambaza picha au video hizo. Wengi wetu hupenda kuwatuhumu wahusika wanaonekana katika video hizo kuwa wanaotakiwa kuwajibishwa kwa kusambaza picha au video hizo. Inaweza kuwa kweli, lakini si mara zote kama ilivyokuwa kwa baadhi ya walioathirika na janga hili la kuvujishwa kwa picha za utupu. Utafiti uliofanywa hivi karibuni kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini Marekani unaonyesha kuwa asilimia 20 ya wanafunzi wamekwisha wahi kutuma picha au video za faragha mtandaoni, huku asilimia 25 wamewahi kusambaza picha au video za faragha walizotumiwa. Si vijana tu wanaohusika kutuma au kupokea picha au video za faragha. Utafiti mwingine uliofanywa na taasisi ya utafiti ya Pew unaonyesha kuwa asilimia 22 ya watu wenye umri kati ya miaka 35 hadi 44 wanapokea picha hizo. Ni dhahiri kuwa kwa sehemu kubwa picha au video hizo husambaa baada ya penzi kuchacha. Zaidi ya visa 6 kati ya 10 vya kuvuja na kusambaa kwa picha au video za faragha hutokana na wapenzi waliochana kuvujisha picha hizo. Hii inamaanisha kuwa wapenzi hutumiana picha hizo wakiwa katika kipindi cha mapenzi, kitendo kinachojulikana kwa Kiingereza kama sexting ama sex chatting. Licha ya madhara ya kisaikolojia au kisheria yanayotokana na kutuma au kusambaza picha au video hizo za faragha, mambo mawili yanaweza kuwa dhahiri zaidi. Kwanza, tofauti na picha ngumu, picha za kidigitali huweza kunakiliwa kwa wingi na kwa urahisi mkubwa. Pili, picha za kidigitali ni rahisi kuhusishwa na mhusika moja kwa moja hata kama sura yake haitaonekana katika picha hiyo. Pili, picha za kidigitali ni rahisi kuhusishwa na mhusika moja kwa moja hata kama sura yake haitaonekana katika picha hiyo. Picha yako ya faragha kuwepo mtandaoni ni ishara tosha kuwa faragha yako ipo mashakani hata kama ipo mikononi mwa mtu unayemwamini. Kama hautaweza kumzuia mtu mwingine kusambaza picha au video hiyo, jambo utakaloweza kulifanya ni kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayeweza kupata picha au video hiyo. Lakini wakati mwingine unaweza kujikuta katika hali ya ushawishi wa kutuma picha au video ya faragha kwa mtu unayemwamini. Utakapofika hatua hiyo, ni lazima kuhakikisha usalama wako kwanza. Hakikisha sura yako haionekani kwenye picha au video hiyo. Hakikisha mazingira ya nyuma ya video hayawezi kulinganishwa na uhalisia wa mazingira yako. Ficha vitu vinavyoweza kukutambulisha moja kwa moja kama vile alama zilizopo kwenye mwili wako au tattoo. Picha zote za kidigitali zinaambatanishwa na taarifa inayoendesha kifaa cha kidigitali, yani simu, tablets au kamera kilichotumika kupiga picha, jinsi picha ilivyopigwa, mahali picha ilipopigwa na kadhalika.
Taarifa hizi hujulikana kama EXIF. Ili kuwa salama kidigitali, picha unayotuma haitakiwi kuwa na nyayo za kidigitali zinazoweza kufanya picha hiyo kutambuliwa kutokana na kifaa unachokimiliki. Ili kuondoa taarifa hizo, utapaswa kufuata hatua kadhaa rahisi. Kama unatumia kompyuta ya Windows, unaweza kufungua properties za picha, kisha chagua kiunganishi kilichoandikwa Remove Properties and Personal Information. Kama wewe ni mtumiaji wa Mac, unaweza kutoa EXIF kwa kutumia programu inayoitwa ImageOptim. Unaweza kutumia simu yako ya mkononi kuondoa EXIF kwa kutumia programu nukushi, yani app inayoitwa Photo EXIF Editor. Kuondoa taarifa za kidigitali za picha ni hatua ya mwanzo tu katika kuhakikisha kuwa picha hiyo haiwezi kuunganishwa kwako. Njia nyingine inayoweza kuacha nyayo za kidigitali ni jinsi unavyotuma picha hiyo. Kifaa au akaunti zetu za kidigitali, yani Facebook, Instagram, WhatsApp na kadhalika, zinaweza kutumika kumtambua mhusika wa picha hizo. Zipo njia kadhaa zinazoweza kutumika kutuma picha bila kujulikana. Zipo programu nukushi, yani apps, zinazoweza kutumika kutuma picha bila kuonesha inakotokea. CoverMe ni mfano wa programu hizo. Unaweza kumwambia mwenzi wako kwa njia ya mdomo kuwa ajiandae kupokea picha kutoka kwako, kisha unaweza kumtumia picha ukijiamini kuwa uwezekano wa picha hizo kuunganishwa na wewe ni mdogo. Subiri kwanza, kabla ya kufikia uamuzi wa kutuma, jikumbushe mambo haya. Kwanza, hakuna ulazima wa kutuma picha au video hizo. Kama unahisi kwa namna yoyote kuwa hautakiwi kutuma, ni vema kuchagua kuacha kutuma. Pili, jiulize kama unamwamini mtu unayemtumia picha au video hizo. Unaweza kuwa makini kuhifadhi picha au video zako zitakapokuwa kwako, lakini hali huweza kuwa tofauti zitakapokuwa kwa mtu mwingine. Kama kweli unamwamini mwenza wako unayemwamini, ni muhimu kukumbuka kuwa anaweza kuhifadhi picha au video ulizomtumia katika kifaa chake, kisha picha hizo zinaweza kusambazwa kutoka kwake. Tatu, kutuma picha za faragha inaweza kuwa jambo la kufurahisha hadi pale utakapogundua kuwa maisha yako ya baadaye yameharibiwa. Hivyo, kabla ya kutuma hiyo picha au video kwa mwenza wako, kumbuka madhara ya muda mrefu yanaweza kutokana na kitendo hicho. Nne, fahamu sheria za nchi yako. Ni muhimu kuelewa sheria za nchi yako zinasema nini kuhusu kutuma au kusambaza picha za uchi. Nchini Tanzania kwa mfano, kifungu cha 14 cha sheria ya makosa ya mtandao kinasema kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuchapisha au kuweka picha za ngono mitandaoni au kwa mfumo wa kompyuta. Kwa lugha nyepesi, uchapishaji wa picha za ngono mitandaoni ni kosa la jinai. Endapo mtu atapatikana na hatia ya kuchapisha picha za ngono mtandaoni, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 21 au kifungo cha miaka 7 gerezani au vyote kwa pamoja. Upo tayari? Baada ya kuainisha mambo yote, jiulize kama bado unataka kutuma picha au video hiyo. Mchakato wa kusafisha picha, kuondoa mlingano na uhalisia wako tayari ni kazi kubwa, na mara zote kuna mbinu mbadala kutopiga na kutuma picha au video za faragha mtandaoni. Ni baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuvizingatia ili tuweze kuwa salama na wimbi la uvujaji wa picha za utupu mtandaoni. Bila shaka umepata elimu ya namna ya kujilinda na kuvuja kwa picha za faragha. Shukrani za dhati pia zifike kwa Jamii Forum kupitia Jamii Talks kwa mjadala huu ambao umekuwa wa kuvutia. Hii ni TBC Online. Mimi ni Abdallah Ng'anzi. Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online.